فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Haya, tayib. Asili ni kwamba mume yeye ndiye awe kiongozi wa ibada katika nyumba. Ndio kasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alaiha, waamrishe watu wako wa nyumbani kufanya ibada ya swala, na wewe pia udumishe hiyo sala yenyewe na uvumilie katika kuwahimiza juu ya swala hilo. Na pia ametakiwa mume au kiongozi katika nyumba, yeye ndiye awaokoe watu wake na nafsi yake pia aiokoe kutokana na moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mlioamini jiokoeni nafsi zenu na watu wenu kutokana na moto. Sasa huyu mume au huyu baba katika nyumba, yeye anaitia nafsi yake katika moto. Je, wale ambao wako nyuma yake watafanya kitu gani? Kwa hivyo ilikuwa asili yake yeye ndio aamrishe wale badala ya wao kumwamrisha. Lakini kwa kuwa hakufanya vile, lakini mke ni mwema, Allah atamlipa malipo yake kwa kuamrisha mambo mema mwanamke yule, na pia ni wajibu kumwamrisha naye mumewe vile vile. Isipokuwa hapa sasa inachobakia ni swala ya kwamba je, ikiwa yule mume atazidi kuendelea kuwa anaacha swala, hashughuliki mambo ya dini katika yale kwa ya lazima kuyashughulikia, je, mke ana haki gani katika maisha ya namna hiyo?
Ndio.
Kisheria ni kwamba yahiqu lizaujati an tusaliha zawjaha fil bidaya, kwamba mke ana haki kwanza ya kufanyiana sulhu au kuwekeana marekebisho baina yake na mumewe, kwa kutaka maana yule mume achukue ahadi ya kurudi katika uchamungu na kurudi katika utiifu na kutekeleza yale mambo ya ibada.
Ndio.
Ikiwa atagoma vile baina yao wawili wakashindikana kufanya vile, basi warudi katika wale waamuzi kutoka familia zao mbili.
Ndio.
Mfano baba yake yule mume yupo, basi baba yake aitwe na baba ya mwanamke pia aitwe, wazungumze katika njia kubainisha makosa huyo mume na yale ambayo hayatekelezi, ili apewe onyo na tambihi atekeleze.
Ndio.
Ikiwa hakufanya vile, hatua ya tatu, basi mke huyo ana haki ya kumshtaki mumewe kwa kadhi, ende mahakamani hasa kumshtaki kama vile mshtakiwa mtu mwenye dawa ya kulevya, ndio vile vile na huyu mwenye maradhi ya kuacha sala vile vile mke ana haki kumshtaki mahakamani hasa, haiti mahakamani kwa kadhi.
Naam, naam. Naam, naam.
Mahakama zipo Unguja Patele, alhamdulillah. Kwa hivyo au kwa Zanzibar nzima tuseme mahakama zipo za kadhi, akashtaki kwamba mumewe haswali kabisa.
Ndio.
Kwa hivyo na kisha pia nasaha hakukubali, ili kadhi atamwita na kumpa maelekezo ya lazima na kumpa amri ya kuswali na maelekezo na nasaha mbalimbali.
Ndio, ndio.
Na ikiwa pia hakuswali baada ya hapo, kisheria ya dini kwamba kadhi ana haki ya kumhukumu kifungo.
Aha.
Naam, anaweza kumtia jela akamhukumu kadhi wa Kiislamu kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu.
Ndio. Ndio, ndio.
Na baada ya hapo ikiwa kafungwa hakufanya vile vile kuswali, basi mke ana haki ya kuacha, ya kuomba kuachwa.
Ndio.
Kwa na kadhi anaweza kuvunja ndoa hasa, ikavunjwa ndoa kwa kuwa mume haswali, kwa sababu hakuna kheri kwa mtu ambaye alikuwa hafanyi ibada wala hashughuliki dini.
Ndio.
Kwa hivyo waangalie inshallah katika hatua kama hizo, Mwenyezi Mungu atamuongoza katika njia ya haki biidhnillahi azza wa jalla.
Ndio.
Wallahu ta'ala alam.
Naam, shukran sana Sheikh. Naam.